Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Nawakaribisha katika mafundisho na ya mahubiri haya au injili ambayo imekuwa ikituijia kupitia kwa YouTube channel hii ambayo Mungu amependezwa sisi watoto wake wa kike na wa kiume kwa ajili ya kupata habari za injili, habari za tumaini la maisha yetu ya kila siku. Mungu amekuwa akizungumza pamoja nasi kwa kupitia maneno yake matakatifu ambayo tangu mwanzo amefanya uvuvio ili mwanadamu aweze kujifunza, aweze kufunuliwa, aweze kutembea nayo katika maisha yake, ili kupata maarifa, ili kupata hekima, ili kupata utajiri mwingi na baraka nyingi katika maisha yake. Mungu amekuwa mwaminifu sana siku kwa siku akitupa jinsi gani tuweze kuishi, jinsi gani tuweze kuinuliwa katika habari za kimwili na habari za rohoni. Kwa ni Mungu ni mwaminifu kwa ajili yako, kwa ajili yangu, na ameendelea kufanya hivyo uaminifu wake siku kwa siku, kutupa uzima, kutupa afya, kutupa uhai, kuendelea kutuacha tuwe hivi tulivyo ni kwa sababu ya neema. Na niwashukuru wale ambao wamechukua wakati wao, muda wao kwa ajili ya kujifunza na kufuatilia mafundisho na mahubiri na maombi mbalimbali yanayokujia kwa kupitia chaneli hii. Mungu aendelee kuwabariki na kuwainua sana ili mpate kuwabariki watu wengine kwa kupitia masomo haya ambayo imempendeza Mungu yatuijie kwa kupitia neno lake lililo takatifu. Mungu akubariki na kukuinua. Ni kukaribishe tena siku ya leo, siku nzuri ambayo Bwana ameifanya katika somo zuri, ujumbe unaosema vita vya mwilini huanzia rohoni. Vita vya mwilini huanzia rohoni. Ni somo zuri sana na nikualike tu uwe makini kusikiliza, kunisikiliza, maana Mungu anaenda kuzungumza pamoja nawe kwa kupitia somo hili zuri. Vita vya mwilini huanzia rohoni. Somo lenyewe linatoka katika kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 25 mstari ule wa 21 mpaka mstari ule wa 33. Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo mlango wa 25 mstari ule wa 21 mpaka 33. Tutakwenda kusoma kwa mapenzi yake Mungu. Biblia inasema ikawa Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Siku zake za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwa tumboni mwake. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka, na mkono wake ulimshika Esau kisigino, akaitwa jina lake Yakobo. Isaka alipokuwa mwenye miaka 90, mkewe alipowazaa watoto wakakua. Esau alikuwa mtu ajuae kuwinda wanyama, mtu wa nyikani, na Yakobo alikuwa mtu mtulivu mwenye kukaa hemani. Basi Isaka akampenda Esau kwa sababu alikula mawindo yake, na Rebeka akampenda Yakobo. Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana. Esau akamwambia Yakobo, tafadhali unipe hicho chakula chekundu nile, kwa kuwa ninazimia mimi. Kwa hiyo wakamwambia, kwanza niuzie leo haki yako ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, tazama mimi ni karibu kufa, itanifaa nini haki hii ya uzazi? Yakobo akamwambia, uniapie kwanza. Naye akamwapia, akamuuzia Yakobo haki yake ya mzaliwa wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza somo zuri sana ambalo Bwana ametupa siku ya leo, kujua Juu ya vita vya mwilini na ni jinsi gani huanza rohoni. Vita vya mwilini huanzia rohoni. Biblia inatusimulia juu ya uzao wa familia ya Isaka, jinsi ambavyo walipokea baraka ya watoto na namna watoto walivyokuwa wakigombana wakiwa tumboni. Na kwa sababu mke wa Isaka Rebeka alikuwa ni tasa, hajawahi kuzaa siku nyingi. Sasa Isaka akawa akimwomba Mungu kila wakati amjalie yeye tumbo lake liwe na uzao. Basi Mungu akamkubalia Isaka juu ya ombi lake, na mkewe Rebeka aliposhika mimba, yeye akawa katika hali ya kuhangaika, mimba yake ikawa katika hali ya kumsumbua, wala hakufurahia ile mimba. Ndipo wakaenda kumuuliza Mungu, nini chanzo cha mimba hii kusumbua kiasi hiki? Basi Biblia inasema Mungu akamwambia juu ya watoto walioko tumboni mwao na jinsi walivyokuwa wakishindana katika tumbo lao wakiwa wangali wachanga kabisa, wakiwa wangali ni viumbe visivyotambua katika ufahamu wa kimwili, lakini walianza kupigana vita, walianza kung'ang'aniana. Ndiposa ya Rebeka hakuweza kufurahia juu ya mimba ambayo Bwana alikuwa amempa. Ndipo Bwana akamfunulia Isaka kumwambia, mataifa mawili yako tumboni mwa mke wako na kabila mbili zilizo tofauti zitafarakana tangu zikiwa tumboni. Natazama anasema hata yule mkubwa atamtumikia mdogo. Na siku walipokuwa wamezaliwa vile vita havikukomea. Nataka unisikilize vizuri, uelewe vizuri. Vile vita baada ya kwamba wamezaliwa wale watoto, vita vile havikukoma, vita viliendelea. Tazama, hata Esau alikuwa ni muwindaji. Mara alipokuwa akienda kwenye shughuli zake za uwindaji, anakuja nyumbani, anakuwa ni mtu wa njaa. Na hata wakati akiwa na njaa, Biblia inasema akamkuta ndugu yake Yakobo tayari yeye ameshatengeneza chakula kitamu, amekwisha kula, ameshiba, lakini ndugu yake yupo katika hali ya njaa. Akamwambia Yakobo, nipe chakula chako nile. Yakobo akamwambia, ili nikupe chakula changu ni lazima uniuzie uzao wako wa kwanza, urithi wako, ili mimi nami nikupe chakula kitamu. Basi yule Esau akamuuzia Yakobo urithi wake wa kwanza, na Yakobo akampa dengu akala. Biblia inaendelea kusema katika mstari ule wa 33, Biblia inasema Yakobo akamwambia, uniapie kwamba basi uzaliwa wako wa kwanza utakuwa kwangu, mimi nitakuwa mzaliwa wa kwanza badala yako. Mara nyingi vita inaweza kutokana kulingana na watu au kundi au jamii au juu ya kwa ajili ya kitu fulani. Vita vya Esau na Yakobo vilianzia tumboni, kung'ang'aniana ukubwa, nani awe wa kwanza kutoka katika tumbo la mama yao. Vita vile vilianzia tumboni, si katika hali ya baada ya kuzaliwa. Sikiliza, nataka nikwambie, mara nyingi tunajua kiumbe kilichopo tumboni ni kiumbe kilicho kitakatifu. Hatuwezi tukafikiri kwamba kiumbe kilichopo tumboni kinaweza kikawa na vurugu, wala hakiwezi kuwa na hali ya kujua ni kitu gani kijacho. Lakini wataalamu wale wa sayansi wanasema wa kiumbe kinapokuwa tumboni kinakuwa na ufahamu na kinahisi na kinajua. Wakati mama mjamzito anapokuwa katika hali yake ya vurugu, pengine hawakuelewana na mme katika maisha yao ya kawaida, wataalamu wa sayansi wanasema kiumbe kilichopo kule tumboni huhisi na kujua, na wakati mwingine huweza kukosa furaha. Sasa sikiliza, katika familia hii ya Isaka wakiwa tumboni, mahali ambapo si rahisi sana watu kugombana, si rahisi, lakini Biblia inasema wao walianza kugombana wakiwa katika hali ya tumbo. Nataka niseme nini? Vita vya mwilini huanzia rohoni. Vita vya mwilini huanzia rohoni. Mara nyingi unaweza ukajiuliza vita vinatoka wapi? Mara nyingi unaweza ukajiuliza kwa nini haya yanatokea. Ndio, sikiliza vizuri.
Watoto wale Esau na Yakobo wao walianza kugombana wakiwa wangali katika tumbo ya mama yao. Ndipo siku zilipokuwa zikiendelea, hata walipokuwa wamezaliwa hawakuacha vita vile. Walipoanza habari zao za kiroho wakashindana. Hata Esau alipokuwa amemshinda Yakobo katika vita vya kiroho akawa kwanza kuzaliwa. Hapo Yakobo hakuacha kuleta ung'ang'anizi wake wa kutaka uzaliwa wa kwanza. Tazama, akatengeneza kitu ili amdhulumu haki yake ya uzaliwa wa mara ya kwanza. Sikiliza, vita vyao vilianzia tumboni, mahali patakatifu sana, mahali ambapo walikuwa wakiishi kama wakimtegemea mama, lakini walipokuwa wameshindana kiroho katika tumbo la mama yao, walifika sasa wakazaliwa. Vile vita havikukoma, viliendelea. Na ukiendelea kusoma mbele katika Mwanzo 27 utaona jinsi ambavyo hata wazazi wao waliingia kwenye vita vile. Mama aliingia vita kumsaidia Yakobo, baba yeye alikuwa akiweka vita vyake kwa ajili ya Esau. Vita viliendelea, familia ikatafarukana, familia ikakosa maelewano, familia ikakosa umoja. Ni kwa sababu vita vyao vilianza wakiwa tumboni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Hautanielewa sasa, hebu twende mbele. Vita vya Esau na Yakobo vilianzia tumboni. Kung'ang'aniana kulianzia tumboni. Nani awe wa kwanza? Nani atangulie? Nani awe mzaliwa wa kwanza? Nani awe na haki ya mirathi? Nani asimamie familia? Vita vile vilianza hapo. Mara nyingi watu huwa na vita kutokana na vitu vilivyoko mbele yao. Sikiliza sasa siri mojawapo ya vita ambavyo wewe unaviona. Mara nyingi vita huja katika vitu vya mbele, maono ya mbele, baraka za mbele ambazo watu wamekwisha kuziona. Esau na Yakobo, Yakobo alipokuwa tumboni alitangulia kuona baraka za mzaliwa wa kwanza, alitangulia kuona urithi wa mzaliwa wa kwanza, kwamba ukizaliwa wa kwanza wewe unakuwa na mamlaka ya usimamizi wa mali, wewe ndio unakuwa kaka mkubwa wa familia, wewe una heshima ya kuchukua mikoba ya baba, wewe unakuwa na mamlaka ya kuongoza familia punde baba hayupo, punde baba atakapofariki, majukumu ya familia na baraka ya kiuongozi yatakuwa juu ya Esau. Sasa tazama, Yakobo akawa amegundua jinsi ya mbele, mambo ya mbele, mafanikio ya mbele, baraka za mbele ambazo zipo juu ya Esau. Akasema mimi sitakubali. Vita vyao vikaanzia tumboni, wakaanza kung'ang'aniana, labda mimi niwe wa kwanza niende kurithi nafasi ile, labda mimi niwe wa kwanza niende kuchukua madaraka haya, labda niwe wa kwanza nianze kupokea baraka zile. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, watoto wale walitambua baraka ambazo tayari ziko mbele yao. Mara nyingi vita vingi vinakuja kwa sababu watu wametambua kilicho mbele yako ni nini. Mara nyingi vita vinakuja kwa sababu watu wametambua kilicho mbele yako ni nini. Yawezekana hujajua mahali hapo kwamba vita vyako vinakuja kwa sababu gani. Yawezekana hujatambua kwamba misukosuko iliyo ndani ya familia yako, familia yenu ni kwa sababu gani. Sikiliza, hebu tuende vizuri. Mara nyingi vita haviji tu kama hakuna kitu kilicho mbele yako, kama hakuna kitu cha kung'ang'aniwa, kama hakuna baraka iliyo mbele. Vita haviji tu, lazima kuwe na kitu, na kitu kile kinapoonekana, labda ni nyota, labda ni huduma, labda ni utajiri wa sehemu fulani au urithi fulani, basi kitu kile kinapoonekana vita huanzia hapo. Kuna unapoona vita juu yako, tambua kuwa kuna kitu kilicho mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Watu hawawezi wakakuweka na vita kama huna kitu. Hauwezi ukapigana kama huna silaha. Hauwezi watu wakakushambulia kama huna jambo, kama huna kitu katika maisha yako. Watu watakushambulia pale ambapo unaanza katika mafanikio. Esau na Yakobo. Yakobo alitambua Esau atakapokuwa amezaliwa wa kwanza, yeye atakuwa ni mrithi wa kwanza wa baba. Mali zote ya mzee Isaka itakuwa juu yake. Labda yeye atapewa ni sehemu tu kwa huruma, pengine anajua kwamba atalelewa chini ya Esau. Ndipo alipoanza, kwa sababu ametambua hicho. Tazama, sikiliza nikwambie, naomba tuende taratibu nisikilize.
Wakati mzee Isaka alipomtuma Esau kwenda nyikani kutafuta mawindo ili afya mbariki, mama yake akasikia habari hizi, akaenda akamwambia, mwanangu Yakobo, sikiliza, baba yako anasema hivi. Sasa kwa sababu nami nimeungana na wewe ili uchukue kilicho mbele ya Esau, basi toa wanambuzi wawili ufanye chakula kile akipendacho baba yako, nawe utampelekea. Sikiliza, huwezi ukapigana vita kama hauna kitu, na vita vya mwilini chanzo chake ni rohoni. Wale watu walianza wakiwa tumboni, mahali ambapo si rahisi vita vyao vingepiganwa, lakini kwa sababu vita vile vya kimwili lazima vianzie rohoni, ndipo vita vyao viliendelea hata wakati walipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, mtu wa Mungu, haleluya sana. Kwa hiyo tazama, mfalme Ramesses, mfalme wa Misri, aliposikia habari za ufalme unaokuja, ufalme wa chuma, ufalme usiovunjika, yeye katika kitabu kile cha Kutoka mlango ule wa kwanza mstari wa 8 mpaka 12, yeye akaagiza watoto wale wauawe, kwa sababu aliona kitu, aliona ufalme mbele yake kwamba ufalme wake ungevunjika kwa sababu kuna mtoto atazaliwa mwanamume. Alipokuwa anasoma habari za vitabu, akiwauliza wanajimu, akiwauliza waandishi, akiwauliza wataalamu wa nyota, wanamwambia kuna mfalme atazaliwa, mtoto wa kiume atazaliwa, naye atakuwa ni mfalme na uwezo wake wa kitawala itakuwa juu ya mabega yake. Yeye akaagiza amri kwamba wale Waisraeli waliokuwa Misri, basi wazalishaji wao wawaue watoto hata walipokuwa wameshindwa. Yeye, sikiliza, tusome hapa kidogo katika kitabu hiki cha Kutoka mlango wa kwanza, Kutoka mlango wa kwanza ule mstari wa 8 mpaka mstari ule wa 12. Sikiliza habari hizi vizuri ndio tuelewane. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalia, watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu kuliko sisi. Haya na tuwatendee kwa akili, wasije wakaongezeka tena, ikitokea vita wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi hii. Basi wakaweka wasimamizi juu yao wawatese kwa mzigo yao, na wakajengea Farao miji ya kuwekea akiba, Pithom na Ramesesi. Lakini kwa kadiri walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka. Nataka unisikilize vizuri katika ule mstari ule wa 8 na wa 9. Basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu, akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi tena wana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati vita vyako vinainuka ni kwa sababu ndani yako kuna nguvu fulani ambayo watu wamekwisha kuliona kwamba huyu atakapokuwa, huyu atakapoendelea kuvuka katika hatua hii kwenda hatua nyingine, basi kulingana na nguvu zake alizonazo, kulingana na ndoto yake aliyonayo, anaweza akawa mtawala. Basi watatupiga sisi, sisi tutaonekana si kama kitu kwao, kwa sababu ndani yake kuna kitu, ndani yake imeonekana kitu, ndani yake kuna huduma, ndani yake kuna ndoto, ndani yake labda atakuwa na cheo kikubwa, maana ameonekana. Mfalme Ramesses alipoona juu ya wana wa Israeli wamekuwa watu wenye nguvu, watu wenye wanaongezeka na kustawi, akasema ngoja tumdhoofishe. Vita vingine ni vya kiroho vinavyoona jinsi ulivyo na nguvu, jinsi ambavyo Mungu anakutumia kwa uwezo wako ulionao. Vita vinaanzia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndipo mfalme alipoanzisha vita juu yao. Wakati wa kuja kwa Yesu, sikiliza nisimulie kidogo. Wakati wa kuja kwa Yesu, ukisoma katika kitabu kile cha Mathayo mlango ule wa pili, kitabu kile cha Mathayo mlango wa pili mstari wa 16, wakati wa kuzaliwa kwa Yesu, wamamajusi na watu walikuwa wametazamia sana habari hizi. Sasa kulikuwepo na mfalme aliyekuwa Yerusalemu anaitwa Herode. Yeye aliposikia mfalme anazaliwa anaitwa Yesu, Basi hata mamajusi walipokuwa wamepita, wale kutoka mashariki waliposikia habari za mtoto kuzaliwa, wakapita kwenye nyumba ile ya Herode, wakamwambia katika Yerusalemu kuna mtoto amezaliwa, tuoneshe ni wapi. Yeye Biblia inasema akafadhaika, maana yeye ni mfalme, na neno linasema mfalme amezaliwa, mfalme atakayetawala amezaliwa. Jambo hili likaleta shida, kwa sababu ameonekana nyota yako, nyota yako ulionayo, kile ulichonacho kinaweza kikasababisha vita juu yako. Na sikiliza, Yesu hajazaliwa, lakini kilichoonekana ni nyota yake, huduma alionayo, nguvu alionayo, uwezo alionao na ufalme alionao. Ndipo vita vikaanza. Katika kitabu kile cha Mathayo mlango huu wa 2 mstari ule wa 16, Biblia inasema ndipo Herode alipoona ya kuwa amedhihakiwa na wale mamajusi, akaghadhabika sana, akatuma watu akawaua watoto wote walio wanaume waliokuwa huko Bethlehem na viungani mwake mote, na tangu wenye miaka 2 na waliopungua kwa muda ule uliohakikishwa kwa wale mamajusi. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Yesu anazaliwa. Mfalme Herode akaona mamajusi wanasema juu ya uwezo wake, nyota yake imeonekana kwamba yeye atakapozaliwa atakuwa na uwezo na atakuwa mfalme wa nchi. Lakini sikiliza sasa kinachotokea Herode. Herode anachofanya ili adhoofishe vita vya kuua watoto vikaanza. Inafanana na marejeo ya Kutoka ile sura ya kwanza ule mstari wa 8 mpaka 12. Inafanana na Ramesses alivyoona kwamba mfalme anazaliwa katika nchi, yeye akafanya vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ninajua unaanza kunielewa japo kidogo, na utanielewa vizuri kwamba kumbe vita hivi tulivyo navyo vya kimwili chanzo chake ni vita vya kiroho. Vita hivi unavyopigana mahali hapo, kila kukicha unaishi kulumbana, kila kukicha unaishi kulaumiwa, kila kukicha hata kama hujafanya jambo unajiuliza mbona mimi nimekuwa hivi? Kwa sababu kuna vita ambavyo vimeanza, vita vya kiroho vimeanza mahali hapo ulipo. Yawezekana hivi vita umevishiriki wewe hujui. Wewe kila wakati unaona watu wanakufuatilia, watu wanakuzungumza, watu wanasema wewe hufai. Ukikaa chini unafikiria ninawakosea nini? Kumbe ni vile vita ambavyo vimeanza ndani ya roho, yale mashindano yaliyoanza ndani ya ndani ya roho. Na mashindano haya yameanza kwa sababu ndani yako imeonekana kuna kitu kizuri, kuna jambo zuri, kuna uwezo mzuri, kuna huduma nzuri. Sasa watu wanainuka kuziba ile huduma, kuziba ile nyota ilionekana juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yawezekana unajua vita ulivyo navyo chanzo chake ni nini. Yawezekana usijue kwamba vita ulivyo navyo chanzo chake ni nini. Wapo wataalamu, watu ambao wanagundua maisha ya mtu kabla hata akiwa bado yeye hajajifahamu. Wakati hujajifahamu wewe kijana, wewe kaka, wewe dada, wewe katika mji wako hujajifahamu, kuna watu wanafahamu kwamba maisha yako yatakuwa hivi. Kuna watu wanajua kwamba yawezekana huyu atakuwa hivi. Sasa wanaanza kuleta vipingamizi, usije ukawa vita vinaanza. Sikiliza vizuri, twende vizuri taratibu, utanielewa. Vita havianzii mwilini, vinaanzia rohoni. Kabla ya mtu kuleta vipingamizi juu yako, lazima ndani ya roho yake awaze kuhusu wewe, aangalie kuhusu wewe. Yawezekana watu wengine wanafikiri vita hivi vinavyopigwa kimwili. Tutaelewana vizuri, utanielewa vizuri. Wakati mwingine mambo haya lazima ufunuliwe. Mambo haya lazima Mungu akwambie, ujue maana yake ni nini. Wakati mwingine unaweza ukaona vita ulivyo navyo kweli vinapiganwa katika hali ya kimwili, kweli vinapiganwa katika hali ya kimwili, watu wana risasi, watu wanapigana ngumi, watu wanapigana wapi, lakini kumbe mashindano yake yameanzia rohoni, na ndani ya roho mawazo yakajengwa juu yako, na ndani ya roho yako wakaona kile ulicho nacho, na ndani ya roho yao wakaona huyu atakuwa mkubwa, huyu atakuwa kiongozi, huyu atakuwa mtu mfalme, huyu atakuwa daktari. Sasa kinacholeta vita si wewe, kwa sababu huwezi ukajua vile vita vimeanzia wapi, na Kwa nini imefika hapo? Ni kile kitu ulichonacho ndani ya nyota hiyo, ndani ya nafsi yako, ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vita vya kiroho vikishindikanika, sikiliza vizuri rafiki yangu, vile vita vya kiroho ikishindikanika, ukawa mshindi katika vita vyako vya kiroho. Kuna watu wanapigana hawajui. Kuna watu unaweza ukawa unafanya kazi yako, unawahi ofisini kama watu wengine, lakini unashangaa vipingamizi vimewekwa. Kila mara wanakujadili wewe, kila mara wanakusema wewe. Ukiona kosa unalofanya, pengine mnafanya wote. Pengine ukiona jambo limetendeka, pengine wewe haukuwepo, lakini unaitwa. Hivi ni vita. Sasa sikiliza, vita vile vya kiroho vinaposhindikanika, ndipo vya kimwili huanza. Sikiliza, adui ni mjanja sana. Adui amemchukua Yesu. Yesu Kristo alipokuwa katika hali ya kufunga, yupo nyikani kwa siku 40. Sasa adui akaona hivi vita ameshinda, Yesu Kristo ameshinda vita, akaenda kupigana vita vya kimwili. Haleluya! Akaenda kupeleka vita vya kimwili, akataka muoneshe mambo ya kimwili kwamba wewe katika mambo ya kiroho umeshinda, lakini vita ambavyo vinaanza sasa ni vya kimwili. Anaanza kumwambia juu ya mawe, kitu ambacho ni jambo ambalo si la kawaida, ni jambo ambalo halina maana, lakini ameshindwa vita vya kimwili, vita vya kiroho. Sasa anakuja katika vita vya kimwili ili washindane, maana vya kiroho vimeshindikanika. Umekuwa mshindi, wamekutafuta angani, wamekutafuta majini, wamekutafuta kwa mitego, pengine ulikuwa hujui wewe, wamekutafuta mahali pale, umeshinda. Sasa vile vita vimeshindikanika, kinachokuja ni vita vya mwilini. Haleluya! Nafikiri umeanza kuelewa vizuri. Vita hivi vinaanzia rohoni. Baada ya kushindikanika, inakuja katika maisha ya kimwili. Kuna mahali unaweza ukaingia kwenye vita kwa sababu ya maombi yako ulionayo. Unaweza ukaingia ndani ya vita kwa sababu ya nguvu ya maombi ulionayo. Pengine unapofanya maombi wewe mtumishi wa Mungu, pengine unapoomba kuna vitu unavizuia katika ulimwengu wa kiroho. Kuna vitu unavizuia katika ulimwengu wa kiroho, na wale kwa sababu wewe umevizuia, basi wanaanza vipingamizi. Sikiliza, wakati watumishi wa Mungu, mitume na manabii walipokuwa wanahubiri Injili wakiwa katika hali ya rohoni, basi watu wakasema, sisi hatutaki kumsikiliza huyu, bora tuletewe mtu mwingine, huyu hatutamtaka. Na kwa hiyo sikiliza vizuri rafiki yangu, sikilize hii habari. Yawezekana mahali hapo unapotumika watu wamekukataa. Si kwamba wamekukataa kwa sababu ya mabaya, si kwamba wamekukataa kwa sababu unawadharau, si kwamba wamekukataa kwa sababu unawachukiza. Ni kwa sababu kuna mahali wewe unapogusa wao hawataki, unaposema wao hawataki, unapozungumza hili kwao ni jambo ambalo ni rahisi kwao. Lutu akiwa katika mji wa Sodoma, wale wa Sodoma na wa Gomora wana dhambi ambayo wanaoifanya, lakini Lutu anasimama kusema hapana, hili jambo si zuri. Hapo wakaanza kufanya vita na yeye. Biblia inasema wakaanza kutikisa milango, wakaanza kuvuta milango, kwa sababu vita vile vya kiroho wameshindwa. Sasa wanataka wapigane vita vya kimwili. Yawezekana watu wanafika kukukataa rafiki yangu, ni kwa sababu wewe umefanya huduma ya maombi. Kila siku unasimama kuomba, na unapoomba unaviharibu yale maagano yao, unaharibu yale wanayoyapenda. Yawezekana kwenye ukoo umepitia katika hali hiyo kwa sababu wewe unaomba. Gideoni alipokuwa naomba akaharibu madhabahu ya baba yake. Hapo ndipo vita vilivyoanza. Watu wakainuka, ukoo wao wakainuka, wakasema muueni. Lakini yule mzee baba yake Gideoni akasema hapana. Sikiliza, nataka nikwambie, yawezekana unashiriki vita hivi ni kwa sababu wewe unasimama kwenye huduma yako ya maombi, unasimama kwenye huduma yako ya uimbaji, yawezekana unasimama kwenye huduma ya injili, yawezekana unasimama kwenye kutoa sadaka na zaka, yawezekana unasimama kwa sababu Mungu amekupa kipawa hiki. Sasa inakuwa ni vita Kwa sababu hiyo basi wanainuka watu ili kukupinga, kwa sababu vita vyao vilianzia chini chini. Anajifanya na kisabengo, anajifanya anajua. Ni vita vilivyoanzia rohoni, kwa sababu chuki ilijaa ndani yao. Sasa wakashindwa, maana kila wanapojaribu kukudhoofisha kiroho, wanaona unainuliwa, wanaona unaenda. Sasa wanachofanya, ngoja sasa tupambane naye mahali hapa. Wanaleta vikwazo, wanaleta vitimbwi, wanaleta kung'ang'aniana, basi wanaanza kukudhihaki hata kile kinachokustahili hawakupi, kwa sababu wameshindwa vita vya kiroho, wamekuja vita vya kimwili. Sikiliza rafiki yangu, vita vya kimwili huanzia rohoni. Hilo utambue na ujue. Vita vya kimwili huanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa sikiliza, kuna mahali umeingia kwenye vita kwa sababu ya ufahamu. Unavyofahamu, akili na maarifa na uwezo ambao Mungu amekupa. Kuna mahali umeingia katika vita kwa sababu ya kile ulichonacho, ukuaji wako wa kiuchumi, ukuaji wako. Kuna mahali umeingia kwenye vita kwa sababu ya madaraka ambayo Mungu amekupa. Sasa wengine ambao hawajajaliwa wanaona wivu. Sikiliza, Yakobo aliona wivu kwa sababu mzaliwa wa kwanza Esau angekuwa na urithi, angekuwa na haki ya uzaliwa. Akaona wivu, akaona mashaka ndani yake, iweje yeye apate hiki, iweje yeye awe wa kwanza. Wakaanza kung'ang'aniana wakiwa tumboni, hata walipozaliwa wakaendelea na vita vyao, kwa sababu ndani yake kuna ufahamu, ndani yake kuna akili, ndani yake kuna maarifa. Siku moja nilikuwa naongea nilipoalikwa kwenye shule moja kwenda kufanya ibada. Sasa kila Ijumaa nilikuwa nikienda kufanya ibada mahala pale. Sasa kijana mmoja alipokuwa akisimulia wakati nimeenda kufanya huduma, akiingia darasani anaona macho yake yanatoa machozi kila wakati, na hasa vipindi vinapokaribia wakati wa mitihani, yeye hawezi akaona, macho yake upofuka kabisa. Mama na baba yake wamehangaika siku nyingi, lakini siku hiyo nikaenda kuzungumza na wazazi, wakasema sisi mtumishi wa Mungu hatujui ni kwa sababu gani mtoto wetu anapofika wakati wa mtihani hawezi akaona. Nikakumbuka nikasema hivi ni vita, kwa sababu yule mtoto ilikuwa inasemekana kwamba yeye alikuwa anaongoza darasa. Nikajua kuna vita mahali hapa. Sikiliza rafiki yangu, yawezekana wakati wa mafanikio yako vita huanza. Yawezekana wakati umeanzisha biashara, hapo ndipo vita vinaanza. Wakati unaanza huduma, hapo ndipo vita vinaanza. Wakati unaanza ka shughuli kako, labda kulima shamba, vita vinaanza. Unaanza sasa kuona mipaka inang'ang'aniwa, migogoro inaanza, wameanzisha vita. Wakati hauna umetulia, yawezekana wakati wa kiangazi hakuna anayeuliza habari za mipaka, lakini mvua inaponyesha hapo vita vinaanza, kwa sababu wanajua ukilima utavuna, lakini wakati ule hauna, hakuna anayesema juu ya habari zile. Sikiliza uelewe vizuri, wakati ulikuwa una biashara, ulikaa kijiweni, marafiki walikushangilia, mlipiga story kwa wote, lakini tazama wakati Mungu alipokuinua, hapo ndipo vijembe vilivyoanza, hapo ndipo vita vilivyoanza. Wakati ulikuwa una kazi, hujaomba kazi kwenye kampuni, wengi walikuwa hawamjui hata bosi wako, lakini ulipoajiriwa kwenye ofisi wakatamani kumjua bosi ili kumpelekea maneno. Sasa hivi amejenga, sasa hivi amenunua ng'ombe, sasa hivi amenunua kiwanja kipya. Watu wanaanzisha vita, watu wanaanzisha mapigano, na kama haitatosha hawatakaa na wewe. Kila mahali unapoenda wakikuona wanasambaratika, kwa sababu kuna vita vimeanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Sikiliza, sikiliza, nataka nikwambie vita huja katika mafanikio. Sikiliza nikwambie kwanza habari za Daudi. Sikiliza, vita huja katika mafanikio. Hiyo andika. Vita huja katika mafanikio. Vita haviji tu. Hauna kitu, vita havitakuja. Hauna chochote, hujaolewa, hautasikia watu wanakusema. Hauna biashara, hutasikia watu wanakusema. Uko vizuri, hujafanya kitu chochote, hata utasikia mtu anakusema. Hata kusema kwa umbali uchache uchache, lakini utakapoanza kuwa na mafanikio, hapo ndipo vita vinaanza.
Sikiliza, nitaka nikwambie, wakati Sauli alipokuwa amemvalisha Daudi mavazi ya kwenda kugombana na Goliati, wakati huo Sauli alikuwa anampenda sana Daudi. Hali watu wengi, wanajeshi wengi walikuwa wanamuona Daudi kama mtu ambaye pengine Mungu atamtumia. Lakini sikiliza habari hizi, alipotoka tu kumshinda Goliati, wamama wakaanza kuimba, wamama wanashangilia kwamba Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu. Sasa Sauli akarudi nyumbani huku akifikiria jinsi ambavyo watu wamemshangilia, akafikiria kwamba kama watu wanamshangilia Daudi kiasi hiki, je, kesho inakuwaje? Hapo ndipo roho mbaya ya shetani ikamuingia yule Sauli, akaanza kumchukia kwa sababu ameleta ushindi. Rafiki yangu sikiliza, vita vyako huja katika mafanikio yako. Umefanikiwa kwa kiasi gani? Mungu amekupa nini? Mungu amekujalia nini? Amekupa hekima na maarifa, amekupa neno. Hapo jua kwamba vita vimeanzia katika wakati huo. Haleluya. Nafikiri unaanza sasa kunisikiliza, unaanza sasa kuelewa kwamba chanzo cha vita vya kimwili huanzia katika maisha ya kiroho. Huwezi ukaanza kugombana kama watu hawatakuwa wameghadhabishana, kama watu watakuwa wamegombana. Magombano huja katika namna ya kutofautiana mawazo, ya kutofautiana fikra. Hapo ndipo magombano na malumbano yanaanza. Hayaji tu kwamba mtu ataamka agombane na wewe, hapana. Anasikiliza kwanza, wewe unaongea nini, alisema nini, yule anataka nini, yeye ana mawazo gani. Hapo ndipo chanzo cha vita. Sikiliza, nataka nikwambie kidogo. Unaweza ukaona vikao vinakukalia ofisini. Unaweza ukaona watu wanakuongea vibaya, watu wanakusema vibaya. Unaweza ukaona watu wameweka sababu nyingi juu yako. Kumbe chanzo ni mafanikio yako, kile ambacho Mungu amekubarikia. Chanzo cha vita ni tamaa mbaya ya mtu, ya mtu. Yawezekana kwa sababu anataka kuwa na kitu, anaweza basi akafanya vitu vibaya apate mahitaji. Sikiliza, Yakobo anatamani amuue ndugu yake Esau ili apate uzaliwa wa kwanza. Kumbe wakati mwingine chanzo cha vita ni katika tamaa, tamaa mbaya ambayo mtu anahitaji, au mtu anataka azuie kile ulicho nacho kwa sababu anafikiri wewe usiwe nacho, yeye anacho. Katika kitabu kile cha Yakobo mlango wa kwanza mstari ule wa kwanza mpaka mstari ule wa tatu, Biblia inasema vita vyatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu. Kumbe tamaa huanza ili mtu afikie kufanya vita vya kimwili ni tamaa, na tamaa hii huanzie ndani ya mawazo, huanzie ndani ya akili, ndani ya fikra. Vita hivi vya kimwili huanzia katika mawazo, huanzia katika fikra. Mtu anaona kitu kilicho mbele yako, anaona utakuwa mtu wa namna gani. Hapo ndipo vita vinaanza, rafiki yangu mpendwa. Hapo ndipo vita vinaanza. Bwana Yesu asifiwe. Chanzo cha vita ni tamaa. Tamaa ya kutaka alichonacho mtu mwingine, tamaa ya kutaka mwingine asifanikiwe, mwingine asionekane, hataonekana anizidi mimi, wakati mimi ndio fulani, wakati mimi ndio bosi mahali hapa. Ndio Mungu amekuweka kuwa bosi. Kwani akikuweka kuwa bosi ndiye amekupa karama zote, ndiye amekupa huduma zote? Kwani akikuweka kuwa mkubwa wa nchi, wewe ndio ufanye nini? Wewe ndio ulinde. Kuna wengine Mungu anawainua kwa ajili ya kukusaidia. Mungu anawapa maarifa. Sikiliza, katika Kutoka ule mlango wa 35, Mungu anamwambia Musa, nimewachagua wakina Israeli na ndani yao nimeweka roho ya hekima, wao watakusaidia kujenga hekalu la Mungu. Si kwamba ukiwa kiongozi kama Sauli sasa wasikosekane akina Daudi, watu wenye nguvu wanaoweza wakashindana hata kwenye hii injili, kwamba wewe sasa ni mwangalizi wa sehemu, sasa wewe uwezi ukatamani wasi kijana mwimbaji aimbe amsifu Mungu, wewe unataka Wewe ndio ufanye hiyo. Hapo ndipo vita vinaanza, kwa sababu unataka kuzuia alichonacho mtu, kwamba vita chanzo chake ni tamaa, tamaa ya kutaka alichonacho mtu, tamaa ya kutaka kile alichonacho mtu mwingine, mwingine asifanikiwe. Haleluya! Vita vya rohoni huunganishwa katika nafsi. Sikiliza, habari ni nzuri, habari ya kuvutia. Vita vya kiroho huunganishwa katika nafsi, nafsi mbili za ushindani. Bwana Yesu asifiwe. Vita vya kiroho huunganishwa katika nafsi mbili za ushindani. Nafsi ya kwanza ni ile isiyotaka mtu mwingine afanikiwe. Nafsi ya pili ni ile unayotaka wewe ufanikiwe mwenyewe. Ukiona anakuja mtoto wa jirani, umesikia anafanya vizuri shuleni. Ukiona mtoto wa jirani hapo ulipo yeye amenunua kagari, kuna kanafsi kanauma, kanauma kama uchungu. Hutaki kuona mafanikio ya mtu. Ukiwa naye unacheka, unasema ha, Mungu akubariki. Kumbe ni Mungu anayetamkwa katika unafiki. Hutaki kuona mwenzako anapanda cheo kazini, wewe unataka wewe ndio wakuinue. Hutaki kuona mwingine anakuwa mhubiri wa kimataifa, mhubiri watu wanamshangilia. Unaanza kuleta vikwazo, unaanza kumdidimiza, labda kwa sababu wewe uko juu yake. Unaanza kumweka chini, asisikike, asigundulike, asijulikane. Hiyo ni nafsi mbili za roho ambayo ndani yake kuna vita. Ndani ya tumbo la mama yake Esau na Yakobo, ndani ya tumbo la Rebeka kulikuwepo na nafsi mbili, na Mungu anawaambia katika nafsi hizi mbili mataifa mawili yatazaliwa, na ndani ya mataifa mawili hayo kutakuwepo na vita. Kuna mmoja atamtumikia mwingine. Kwa sababu hiyo sasa vita vitaanza. Unaweza ukaona watu leo wanapigana kwa marisasi na bunduki, vifaru. Unasikia kila mahali kuna mabomu. Unawaza ukasema kwamba hao watu wamechokozana leo. Sikiliza, ni watu waliochokozana toka rohoni na waling'ang'ania kitu fulani. Yawezekana wewe unaingia kwenye vita hivi kwa kutokujua kwamba shida yao ni nini, kwa kutokufikiri shida yao ni nini. Unaweza ukashirikishwa katika vita ambavyo wewe hujui chanzo chake. Sikiliza, kumbe chanzo chake kipo rohoni. Hata wakati mwingine unapoenda mahakamani, kuna mashahidi wanaonunuliwa, wanasimuliwa habari. Sasa wanaenda kutoa ushahidi, ushahidi ambao hawajui chanzo chake ni nini. Wewe unaenda kutoa ushahidi mahakamani mbele ile ya hakimu, na unaapia kwamba nitasema kweli, kweli ambayo si kweli ndani yake, kwa sababu hujui chanzo cha vita, hujui chanzo chake kilianzia wapi. Kumbe chanzo chake ni rohoni. Kuna mtu aliona wivu juu ya mali ya mwingine, kuna mtu aliona wivu juu ya utajiri wa mtu mwingine, kuna mtu mwingine aliona wivu juu ya ufahamu na akili ya mtu mwingine, kuna mtu aliona wivu juu ya karama na huduma ya mtu mwingine. Hapo ndipo vita vimeanza. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Nafsi hizi inaweza ikawa ni nafsi isiyohitaji, nafsi ya kwanza ya kiroho isiyohitaji udanganyifu, isiyohitaji uongo, isiyohitaji dhulma, inayotaka kutenda haki. Lakini nafsi ya pili ni ile nafsi yenye kuhitaji maslahi, ya kuhitaji dhulma, ya kuhitaji ufisadi, ya kuhitaji udanganyifu na kutokuwa mkweli. Sasa nafsi hizi ndani ya mwili wa mtu, ndani ya watu wawili walio tofauti, basi nafsi hizi zinaweza zikashindana. Ndiposa vita na mashaka na magombano na malumbano vinaanza kuwa vita vitakatifu sana. Sikiliza, tuende. Unajua vita vya kiroho, shetani alipambana akiwa katika kuzuia kweli ya neno la Mungu. Shetani katika vita vya kiroho yeye anapambana kuzuia kweli ya neno la Mungu. Kazi ya shetani ni hiyo, yeye atoe kweli ya neno la Mungu. Tazama katika Mwanzo mlango wa 3, yeye alienda kudanganya Adam na Hawa kuondoa ukweli wa neno la Mungu. Yeye hivyo ndivyo vita vya kiroho tulivyo navyo leo. Watu wanajaribu kuondoa ukweli wa neno la Mungu. Watu wanajaribu kuondoa ule upendo wa dhati wa Mungu kwa wanadamu. Wanataka waseme Mungu hana upendo. Anakuambia ona, angekuwa nakupenda usingeshinda njaa. Angekuwa nakupenda usingeshindwa njaa wala usingeugua. Shetani alijaribu kumwambia Adam na Hawa, sikiliza, Mungu wenu hakuwa na hivyo. Anajua siku ukiwa kama yeye Siku ukila matunda haya basi utakuwa kama yeye. Kazi ya shetani ni kuua neno la kiroho, ni kudhoofisha neno la kiroho. Pale ambapo kweli ya Mungu inapotamkwa, hapo ndipo shetani anaanza vita. Hataki mtu wa kuzungumza kweli, hataki mtu wa kuzungumza kweli, hataki mtu wa kuongea kweli ya Mungu. Hapo ndipo vita vya shetani. Kwa hiyo leo unaweza ukaingia katika vita vya kiroho kwa sababu unazungumza kweli, kwa sababu unafundisha kweli, kwa sababu unataka watu waende kweli. Leo unaweza ukawa na mashaka wakakukamata huku na kule kwa sababu unasimama kuzungumza kweli, kweli katika nchi yako, kweli katika jamaa zako, kweli katika mashirika na kampuni uliopo. Hapo vita vikapamba juu yako, vita vikawa vikali sana juu yako, kwa sababu vita vya kiroho shetani hupambana katika neno la kweli. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Tunakumbuka Yusufu katika ndoto yake alianzisha vita na nduguze. Ndugu zake wakamuonea wivu, ndugu zake wakataka wamuue kwa kile ambacho alikuwa nacho, kwa mawazo aliyokuwa nayo, kwa fikra aliyokuwa nayo, kwa malengo aliyokuwa nayo. Alipokuwa anawaambia mimi ninatamani niwe hiki, naona kama nafsi yangu inaniambia kwamba mimi nitakuwa mkubwa, nanyi mtanitumikia. Ndugu zake wakasema hapana, mtoto mdogo, sisi iweje wewe ututawale? Hata baba yake akasema hii haiwezekani. Yawezekana ndani yako unaona jambo kubwa, yawezekana ndani yako unaona karama kubwa, yawezekana ndani yako unaona huduma kubwa, yawezekana ndani yako unaona utawala, lakini unaposhirikisha watu wanasema wewe hautaweza. Kama watakuambia basi wataanza kukuwekea vipingamizi, watakuandikia vipingamizi. Sikiliza, naomba unielewe, vita vya mwilini huanzia rohoni, rafiki yangu. Kama ulikuwa hujajua, ngoja nikwambie. Vita hivi huanzia rohoni. Vita vya kiroho huja katika ukuaji wa kiroho. Vita vya kiroho huja katika ukuaji wa kiroho. Sikiliza, labda hujanielewa vizuri. Vita vya kiroho huja katika ukuaji wa kiroho. Shetani siku nyingi, siku zote hapambani na mtu mchanga, mbichi kwenye neno. Shetani hapambani na yule aliye wake. Huyo ameshajihesabia ni wake. Shetani anapambana na yule mtu aliyekomaa katika kiroho. Sikiliza, tuende katika kitabu kile cha Ayubu, mlango ule wa kwanza, mstari ule wa 9, kitabu kile cha Ayubu. Tusome kidogo mahali hapo, mtumishi wa Mungu. Sikiliza habari hizi, habari nzuri. Katika mlango ule wa kwanza kitabu cha Ayubu, mstari ule wa 9 mpaka mstari wa 10. Sikiliza habari hii nzuri. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyu Ayubu yu wa kumcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyake alivyo navyo. Haleluya! Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Sikiliza habari za vita hivi, vita unavyoviona siku ya leo, vita vya kiroho huja katika ukuaji wa kiroho. Ayubu alipokuwa amebarikiwa na Mungu, amekuwa tumaini lake, na Mungu amemkuza, Mungu akambariki, Mungu akamuinua, akamjalia watoto, akamjalia punda, akamjalia ngamia, akamjalia mali, akamjalia uzima na hata uhai. Hapo ndipo shetani alipoanza kumshtaki. Utashtakiwa mahali popote kama huna kitu, kama huna imani. Utashtakiwa mahali popote kama ndani yako hakuna huduma, hakuna mtu atahangaika na wewe. Lakini kama ndani yako kuna huduma, Ayubu anashtakiwa kwa sababu ana watoto kwenye nyumba yake. Ayubu anashtakiwa kwa sababu ana ng'ombe na ngamia. Ayubu anashtakiwa kwa sababu yeye anamtegemea Mungu. Kama hauna chochote, vita vya kiroho hautaviona, utaviona kama una kitu. Shetani atapambana na wewe kama umekuwa kiroho. Haleluya, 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 watu wa Mungu. Vita hivi huanza rohoni. Vita vya kiroho huja katika ukuaji mkubwa sana, katika udhabiti wa imani, katika tumaini la kiimani, ndipo vita hivi huja. Mtu asiye na kitu huwa na jaribu kulingana na kile alichonacho. Mtu asiye na kitu, unajua, kama una maono, kama una huduma, huwezi ukapambana. Kama Mungu hakutumii katika kiwango cha juu, basi huwezi ukajua nini kinachokuja mbele yako.
Na mahali hapo utaishi tu kwa sababu hujui. Lakini kama Mungu amekujalia kuwa na huduma na karama na uwezo, unatambua kwamba kuna kitu kitakuja. Utakaposema juu ya hatari, juu ya anguko, ukaonya kwamba kuna mbele yetu kuna hatari itakuja na chanzo chake ni hiki, basi hapo jiandae kwamba vita vitaanza kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu huja kulingana na kile ulicho nacho. Vita vya shetani huanzia kwenye tamaa, tamaa, tamaa ya kiutawala, tamaa ya kiutawala. Yawezekana mahali hapo ulipo upo katika nafasi fulani, Mungu amekubarikia kuwa na nafasi fulani, wewe ni kiongozi mahali, unasimamia kundi, unasimamia watu, wewe ni mtawala wa nchi, lakini ujue kwamba mahali hapo ulipo ndipo vita vyako vinavyoanza. Hapo ndipo vita vyako vinavyoanza. Hapo ndipo penye jaribu lako. Katika kitabu kile cha Isaya mlango ule wa 14 mstari wa 13 mpaka mstari ule wa 14. Sikiliza habari hizi vizuri. Hapo ndipo shetani aliposema nitajiinua nikakae katika kiti cha enzi. Hapo shetani akasema mimi nitajiinua nikae katika kiti cha enzi na nishindane na yule aliye juu. Hapo ndipo vita vyao vilivyoanza na Mungu kule mbinguni. Hivi vita vinaitwa vita vya Armagedoni, vita vya utawala, vita ambavyo ni vya haki. Pengine ndani yako unaonekana wewe utakuja kuwa mtawala. Sasa mtu amekwisha kujua kwamba huyu ndani yake kuna utawala, huyu ndani yake kuna karama, huyu ndani yake kuna kutafasiri ndoto, huyu ndani yake ni mhubiri mzuri. Hapo vita vya Armagedoni katika kitabu kile cha Ufunuo mlango wa 19 mstari ule wa 19 mpaka 21. Sikiliza habari hizo katika kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 19 mstari wa 19 mpaka 21 nasema, kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita na yeye aketie juu ya farasi yule na tena majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye azifanyaye hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale waliopokea chapa ya huyo mnyama, nao walimsujudia sanamu yake. Na hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti. Bwana Yesu asifiwe. Maana yangu kubwa ilikuwa katika mstari wa 19, nikamuona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita. Hivi vinaitwa vita vya Armagedoni, vita vya kiutawala, vita vya kiufalme. Ni vita vibaya sana. Leo tunasikia nchi kadhaa watu wanapigana kila kukicha, ni vita, ni vita vya kiutawala. Watu wanajiuliza, ni mimi ndio nitaitawala dunia, mimi ndio nitakayemiliki hii sehemu ni yangu. Hivi ni vita vya utawala, hivi ni vita ambavyo ni vya kung'ang'ania madaraka, ni vita vibaya sana, na watu hushirikishwa kwenye vita hivyo ili wang'ang'anie madaraka, ili watawale wao. Ni vita ambavyo usipojua chanzo chake unaweza ukajikuta unapigwa, unaumia, wewe unakuwa kama daladala. Kumbe hapo ulipo pana vita vya kimadaraka. Ofisi hiyo uliopo kuna vita vya kimadaraka. Watu wanaangalia nani ambaye atashika madaraka kesho. Labda ni huyu aliye makamu wake, labda ni huyu aliye katibu wake. Sikiliza sasa, vita vya chini kwa chini vinapiganwa kwa ajili yako. Vita vya mwilini huanzia rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu utachukua utachukiwa kwenye familia uliopo, ukoo wako, ofisini, kwenye kazi ambayo pengine unafanya, kwenye huduma ya Mungu bila sababu, kwa sababu ndani yake kuna vita. Rafiki yangu mpendwa, unayependezwa na Mungu, leo tumejifunza juu ya vita. Vita vya mwilini huanzia rohoni. Yawezekana ulikuwa hujakumbuka chanzo cha vita ulivyo navyo. Yawezekana ulikuwa ufikiri kama inaweza ikuwa hivi, lakini leo Mungu anakuambia kuhusu vita ulivyo navyo. Na ili ushinde vita ulivyo navyo ni lazima umkabidhi yeye vita hivi. Na katika kitabu kile cha Efeso mlango wa 6 mstari ule wa 15 mpaka 18, Paulo anasema sisi hatutashindana kimwili, maana kiroho tumekwisha kushinda. Sasa vita vyetu si vya mwilini tena. Acha wao waparangane, Hacha wao watafute madawa, hacha wao watafute silaha, hacha wao wakupige majembe, lakini kwa sababu ulishaonekana mshindi wa kiroho, ndani yako kuna ushindi na zaidi ya kushinda katika yeye anayekutia nguvu. Kumbe kinachotakiwa sasa ni kuendelea kuishi, ni kuendelea kumtumainia yule ambaye amekupa ushindi. Usikie siku moja hata watu wanasema kwa kweli tumemwona Mungu kwa kupitia huyu, tumepigana na yeye vita sana, umepitia katika magumu sana, lakini leo wewe ni mshindi, na kwa sababu hiyo Mungu amekufanya mshindi, Mungu amekujalia baraka, Mungu amekuinua kwa sababu ulivipigania vita vilivyo sawa sawa. Paulo anasema katika kitabu kile cha Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7 na wa 8, anasema nami nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza. Lazima sasa ili upigane na vita hivi vya kimwili ambavyo unaviona kwa macho, hebu nenda kwa yule aliyekushindia vita vya kiroho, nenda kwa yule aliyekupambania vita vya kiroho. Huyo ndiyo ambaye inatakiwa umtumainie. Huyo ndiyo Yesu Kristo ambaye atakupigania hata hivi vita vya kimwili na kisha atakushindia. Rafiki yangu mpendwa wangu, vita vya mwilini huanzia rohoni, na kwa sababu Mungu anajua na kwa sababu Mungu amenitumia kukwambia habari hizi. Inawezekana ndani ya familia yako umekuwa katika mihangaiko. Inawezekana watoto wako wamekuwa katika mihangaiko. Inawezekana katika biashara yako umekuwa katika mihangaiko. Lakini Mungu anaenda kukupigania, na zaidi ya kukupigania kwa jina lake. Nikutie moyo, nikushauri kwamba endelea kuwa na tumaini kwa Mungu. Endelea kumwambia Mungu akushindie vile vitu ulivyo navyo. Mungu wangu akubariki na kukuinua. Uinuliwe sana kadiri ambavyo unaendelea kusikiliza mafundisho na mahubiri na maombi haya ambayo yanakuja kwa kupitia chaneli hii ya Baraka. Karibu sana na Mungu akubariki katika baraka za kimwili na baraka za rohoni katika jina la Yesu. Amen.